Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye kwa sasa yuko nchini Msumbiji amenituma nije kuleta salamu za pole kwako wewe, watoto, ndugu na wote walioguswa na msiba huu. Mheshimiwa Rais kama angekuwa hapa angeweza kupanua wigo wa maneno mengi kwa namna anavyomfahamu marehemu, kwa sababu marehemu amefanya naye kazi ndani ya serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini kwa kuwa yuko nje, imempendeza kuniagiza nije mbele yako kutamka haya kwamba Mheshimiwa Rais anakupa pole sana. Huu msiba ni mzito kwako wewe na familia, lakini pia kwa taifa zima. Nasema msiba ni mzito kwa taifa zima kwa sababu mzee wetu Balozi Rupia amefanya kazi kubwa sana kwenye nchi hii. Amekuwa mtumishi wa umma mwaminifu, mwadilifu, na mengi yamezungumzwa na Mheshimiwa Balozi Mpungwe. Lakini na wote waliotangulia wameeleza sifa na wasifu wa utumishi wake wa Mheshimiwa Balozi Rupia kwenye nchi hii. Kwa na serikali yetu pia inatambua majukumu hayo yote aliyotumikia wakati ule akiwa hai, na hata alipofika kustaafu bado amekuwa msaada katika serikali. Amekuwa akizungumza na kusaidia pale ambapo alikuwa anaombwa kusaidia. Kwa ujumla ana mchango ambao hatuwezi kusahau ndani ya serikali. Lakini tunatambua mzee wetu Balozi Rupia ameshirikiana katika sekta binafsi zinazotoa mchango ndani ya serikali. Tumeona benki yetu ya biashara ya jiji la Dar es Salaam DCB wameeleza namna ambavyo walishiriki katika kuhudumia, lakini kutoa mawazo ya maboresho ya benki hiyo. Haikuwa benki tu. Kama leo tungetoa nafasi hapa ya watu wote kuja kueleza hapa, ungeweza kusikia namna ambavyo mzee wetu mzee Rupia ambaye ametangulia mbele za haki alivyoshiriki katika kuleta maendeleo katika taifa hili. Nikuhakikishie tu kwamba Mheshimiwa Samia anasema bado yuko pamoja na familia, na leo hii amenipa rambirambi ya shilingi milioni 10 ambazo tutakabidhi muda mfupi ujao. Kutokana na majukumu haya, sisi sote tulioko hapa tunayo majukumu makubwa mawili. Moja, kuenzi mchango wake alioutoa wa yale mazuri yote aliyoyafanya katika taifa hili, na hasa kwetu sisi watumishi wa umma tuna jambo kubwa la kujifunza kutoka kwake, na tunapaswa kulienzi kwa kutenda hayo mema aliyoyatenda. Lakini mbili, tuungane pamoja kuendelea kumwombea kiongozi wetu aliyetutangulia mbele za haki, ili Mwenyezi Mungu aweze kuweza kulaza roho yake mahala pema peponi. Amina. Mama yetu, watoto wa mzee wetu Balozi Rupia, tuhakikishie kwamba serikali tuko pamoja na nyie pale popote ambako mtapata jambo ambalo mnaona linafaa kupelekwa serikalini, milango yetu iko wazi, tutashirikiana pamoja. Naomba nitumie nafasi hii fupi kueleza salamu za Mheshimiwa Rais na mzipokee, na pia nakuja kuleta rambirambi yake na tuendelee na ratiba tukampumzishe kwenye nyumba yake ya milele. Amina.